Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiyallahu anhu. Alibeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wanamuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu ambacho tunakumbushana muujiza au miujiza ambayo ilimtokea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani kuna muujiza unaitwa inshiqaqul qamar, muujiza wa kupasuka mwezi. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja ya miongoni mwa miujiza ambayo ilimtokea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar. Anaeleza ya kwamba kiyama kipo karibu, kiyama kimekurubia, kama alivyoeleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Zile dalili, zile alama za kiyama zimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo imeshapita, fungo la kwanza, kwa maana amegawa dalili za kiyama katika mafungo matatu. Fungo la kwanza limeshapita yale mambo yake, ikiwemo nini? Ikiwemo habari za manabii waliotangulia, visa vilivyotangulia, Bani Israili, matukio ambao wamefanya. Vile vile fungu la pili, habari ambazo bado zipo zinaendelea na ambazo zilikuwa zinatokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kundi la tatu, habari ambazo zitakuja baadaye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema ndani ya Qur'ani ya kwamba iqtarabati saatu wanshaqa alqamaru, kiyama kipo karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu dalili zake kwa kweli zimekaribia. Pamebaki zile dalili kubwa kubwa tu, lakini ndogo ndogo kwa kweli zinakaribia kuisha. Katika dalili ndogo ndogo ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameacha anazisema zaidi ya dalili 50. Akasema kitu fulani kikitokea ni miongoni mwa dalili za kiyama, kitu fulani kikitokea ni miongoni mwa dalili za kiyama. Na yale mambo ambayo ameshayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mambo yameshatokea mengi sana, mengi yameshatokea ndugu zangu katika imani. Kinachobaki ni nini? Kinachobaki ni kuzingatia katika mambo aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanawake kushirikiana na wanamume masokoni. Hayapo haya. Wanamume wanasafiri kwenda kuleta biashara sehemu fulani, na wanawake vile vile wanasafiri. Mwanamke anatoka Tanzania anaenda kuleta biashara Dubai. Mwanamke anatoka Burundi anaenda kuleta biashara Dubai. Mwanamke anatoka Kongo anaenda kuleta biashara Dubai. Mwanamke anatoka Rwanda anaenda kuleta biashara Dubai. Mwanamke anatoka Kenya anaenda kuleta biashara Dubai. Mwanamke anatoka Tanzania anaenda Hong Kong, China kuleta, anafanya biashara. Mwanamke Kama wanamume wanavyokwenda na wanawake vile vile. Sio dalili za kiyama hizi, ndugu zangu katika imani. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliwaumba wanadamu anawajua namna gani walivyo, anasema ya kwamba wanawake wakae majumbani. Lakini wanatokea wazungu, wanatokea makafiri, wanasema hapana, mwanamke amedhulumiwa, haki zake atekelezewi, mwanamke nitakiwa atoke awe kama mwanamume. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, huu ni muujiza wa Qur'ani, miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yoyote ambaye atakayeacha kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapotea. Kama tutavyokuja kuona viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinazungumza, vinasema ya kwamba ambaye hatomfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama huyo amepotea. Viumbe vinaongea katika lugha ambayo mtu anasikia. Leo mwanamke anasifika ni mfanyabiashara maarufu wa dunia, mfanyabiashara wa kimataifa. Mwanamke anatoka, anaingia, anasafiri peke yake, anaenda analala gesti. La ilaha illallah. Shirikiano na wanamume, hamna matatizo. Watu wengine wanasafiri, la ilaha illallah, anamwacha mume nyumbani. Wanaume wengine wamekuwa ni marofa, ndugu zangu, marofa, marofa. Anamwacha mke wake anatoka. Na nikisema rofa si kwamba eti ninatukana, hapana ndugu zangu katika imani. Mtu hana wivu. Mke anasafiri wiki nzima, iko Dubai, wiki nzima ameenda China, anafanya biashara, hajui amelala wapi, kalala na nani. Hiyo biashara naona inazidi, kwa sababu gani? Mtaji unazidi. La ilaha illallah. Watu ni hatari ndugu zangu katika imani. Mwanamke anafanya biashara, pesa ile ya ndege ile analipiwa na wanamume, chakula kile ambacho akifika kule analipiwa na watu, gesi anayolala analipiwa na watu, watu hawampi bure. Mnafahamu ndugu zangu katika imani, mwanamke ni kiumbe ambaye ni dhalili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka watulie majumbani, lakini mwanamke lazima nitoke, lazima nitembee kichwa wazi, lazima nivae suruali, lazima nisiwe navaa manguo kujistiri, lazima viwiliwili katika mwili wangu vionekane, baadhi ya viungo, eti ndio anapendwa. Allahu Akbar. Mtu ambaye akiachana na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muongozo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapotea, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kiyama kipo karibu katika mambo ambayo ameacha anatuambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema wanshaqa alqamar, na mwezi umepasuka. Namna gani ulivyopasuka? Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba ahlu Makka, watu wa Makka, Makuraishi, walitaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama an yuriyahum aya, awaonyeshe muujiza, kwamba tunataka utuonyeshe muujiza. Wewe unasema wewe ni mtume wa Mungu, leta muujiza. Allahu akbar. Kabla ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, mji mzima wa Maka na nje ya mji wa Maka wanamfahamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni aswadiqul amini, ni mkweli halafu ni mwaminifu. Hizi sifa mbili alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume. Watu pesa zao wanaenda wanaweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku wakizitaka wanapewa amana yao kamili, haikupungua, haikubadilishwa. Sio zama tulizo nazo, mtu ukimpa pesa, bwana niwekeze 20,000 bwana, baada ya wiki mbili hivi nitakuja kukuomba.
Mtu akizichukua khalas anazitumia. Siku mbili zile, wiki moja imefika, umeenda kumuomba, mzee samahani, palikuwa kuna katatizo fulani hivi kamejitokeza, kwa hiyo nikazitumia, kwa hiyo nakuomba nivumilie kidogo. Uaminifu hamna. Ndugu zangu katika imani, mtu akipewa pesa ya 50,000 ni amana, kwa sababu unakwenda sehemu fulani, mpelekee mtu fulani. Mtu akishahesabu 10,000, 20, 30, 40, 50, basi Mwenyezi Mungu anamletea mtihani, anachukua ile pesa anaanza kuitumia. Kipigiwa simu, samahani bwana, pale kuna kadharura kametokea nikaitumia ile pesa. Sheikh, ni amana hii, amana. Nitakiwa urejeshe amana ya watu. Mtu anaenda sokoni, Allahu akbar. Kwa kweli amana imetoweka ndugu zangu katika imani, amana imetoweka. Mtu anaenda sokoni, anamfuata muuzaji, ewa nimekuja bwana, kwa kweli leo niko vibaya, kwa hiyo nipe kilo 2 za mchele na kilo 1.5 ya maharage na mafuta na sukari, inshallah kesho kabla ya alasiri au baada ya alasiri nitakuletea amana yako. Mpimaji anapima, anampa, haya bwana, baadaye haya. Kesho imefika, jamaa haonekani. Haonekani, anaanza kuingia mitaani, kuona zimekuwa nyingi, mpaka mtu mwingine anahama kabisa mji kwa sababu ya madeni. Amana hakuna ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa na hiyo sifa ndugu zangu katika imani. Alikuwa ni mwaminifu, alafu vile vile alikuwa ni mkweli. Na watu wengi wamekuwa ni waongo. Mtu imefikia anasifika na uongo, si sifa nzuri ndugu zangu katika imani. Imefikia mpaka watu wanasema shehe fulani akikwambia maneno 10 basi uchukue hili moja au usichukue kabisa hata moja, maana yake ni muongo kupita kiasi. La ilaha illallah. Kiongozi wa dini anakuwa na sifa za ajabu ajabu, kwamba anasifika na uongo, mpaka baadhi ya watu wanasema hakuna mashehe tena, mashehe wote wamekuwa ni waongo, mashehe wote wamekuwa ni matapeli. Watu wanakuwa na sifa za ajabu ajabu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo shekhe, kiongozi wa dini, inatakiwa usifike na sifa ambazo ni nzuri, sifa ambazo alikuwa anasifika nazo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo watu wa Maka ndugu zangu katika imani wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awaonyeshe muujiza, awaonyeshe aya, alama, dalili yoyote ya kwamba yeye ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaonyesha muujiza wa mwezi ndugu zangu katika imani. Baadhi ya vitabu wameandika ya kwamba wale makuraishi, makafiri wa Maka, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mwezi ule uteremke, utoke huko uliopo huko mwezi uteremke. Baada ya kuteremka, alafu katika vipande viwili tuvione. Allahu akbar. Mtaamini? Ndio tutaamini kama we ni mtume wa Mungu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hana la kufanya, hana anachomiliki zaidi ya kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, umesikia maneno ya waja wako ya Rabbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua, anaomba dua, mwezi unashuka, mwezi unateremka, sayari inateremka, sayari ya mwezi mpaka juu, watu wote wanauona mwezi huyu. Mwezi unapasuka vipande viwili, kipande kimoja kipo katika mlima, kipande kingine kipo kwenye mlima. Makurashi wanaiangalia ile hali, Badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah au ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wanasema ya kwamba Abu Jahali ndio alikuwa anaongoza kile kikundi cha wapingaji. Anasema sahara na Muhammad, Muhammad ameturoga, katufanyia mazingaombo. La ilaha illa Allah. Jinsi mmesema mtaamini nyinyi. Sema ameturoga huyo. Labda tutawauliza watu ambao wako safarini, wakifika kesho tutawauliza kama waliona mwezi umepasuka. Watu wakafika wakaulizwa, wakasema naam, sisi tumeona mwezi unateremka ukapasuka vipande viwili, kipande tukakiona kwenye mlima mmoja, kipande kingine tukaona kwenye mlima mwingine. Lakini watu wanasema hapana, hapana. Allahu akbar. Angalia hali za wanadamu ndugu zangu katika imani. Mtu anaona muujiza wa wazi, lakini hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hamwamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanapoona muujiza ndio Mwenyezi Mungu anasema wa in yarau ayatan yuridhu wa yaqulu sihrun mustamir. Wanapoona muujiza, aya, alama miongoni mwa alama kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi unateremka unapasuka vipande viwili, wanasema huu ni uchawi, huu ni uchawi. Allahu akbar. Wanamkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa miujiza aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo watu walivyokuwa. Na hadithi hii ya mwezi, ndugu zangu katika imani, imepokelewa na ipo katika vitabu vingi. Imamu Ahmad rahimahullahu kaitaja katika musnadi wake, vile vile Imamu Tirmidhi katika sunani, na vile vile Ibn Jariri Tabari katika tafsiri yake, vile vile katika Sahihi Mustadrak al-Hakim, vile vile Imamu al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, na vile vile al-Imamu al-Baihaqi. Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah akasema ni kisa ambacho ni sahihi. Baadhi ya riwaya imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wa Maka, ishhadu, hebu shuhudieni mwezi huyu umekuja, mwezi umeteremka, mnauona ukapasuka vipande viwili, shuhudieni. Hamuamini. Lakini watu wapi? Watu hawaamini ndugu zangu katika imani. Hawaamini ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, kuna aina nyingine ya muujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imeelezwa katika baadhi ya vitabu. Siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahai. Jua wahai wakati unateremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unateremka tofauti tofauti. Kuna wakati mwingine mtume sallallahu alaihi wasallam wahai unateremka, mtume anafumba macho, hawezi akasema. Wakati mwingine ikiwa ni wakati wa baridi, baridi kali, wahai unateremka, mtume sallallahu alaihi wasallam jasho zinamtoka. Allahu akbar, kwa uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jasho zinafumka, utafikiri ni mtu alikuwa anafanya mazoezi ya hali ya juu. Siku moja wahai unateremka baada Ya dhuhuri, imefika la asiri, wahyi unashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama ikiwa na sahaba basi anamwegemea yule sahaba wakati wahyi unashuka. Siku moja alikuwa yuko na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, wahyi unashuka, wahyi unashuka, unashuka, unashuka mpaka wahyi umemalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam jua likazama, ile la asiri, wahyi umeshuka mpaka jua likazama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwegemea Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Baada ya jua kuzama na wahyi umemalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, asallaita al-asr, umesali sala ya alasiri? Ali radhiallahu anhu anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la ya Rasulullah, sijasali sala ya alasiri. Namna gani nitasali sala ya alasiri wakati wahyi unashuka, ulikuwa umenilalia ya Rasulullah? Jua ndio linataka kuzama, jua limezama kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaomba dua, Allahumma innahu kana fi ta'atika wa ta'ati rasulik fardud. Baada ya kuomba hii dua, e Mwenyezi Mungu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa katika kukutii wewe Mwenyezi Mungu na katika kumtii mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu lirejeshe jua. Allahu akbar. Anasema rawi, lile jua likarudi, jua likarudi, Ali akasali alasiri, halafu jua likazama. Anasema rawi ya kwamba tukaona jua limeshazama, alafu likarudi, alafu tena likazama. Muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi, ndugu zangu katika imani, kaitaja Imamu Tahawi rahimahullahu katika njia mbili, na vile vile anasema Qadhi Iyad rahimahullahu ya kwamba njia zote ni sahihi, ni thabiti. Hii vile vile ndugu zangu katika imani ni aina ya muujiza aliyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kuzuia jua. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu asali ile sala ya alasiri katika ule wakati. Si hali ya kawaida hii ndugu zangu katika imani. Mwanadamu yoyote hawezi. Jua limeshazama, baada ya kuzama halafu mwanadamu anafanya ya kwake ya kufanya, alafu tena jua linatoka, linarudi kwa nyuma, alafu tena linazama. Yeah, hawezi mwanadamu yoyote, hawezi, ila nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiomba dua, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamfanyia muujiza kama huyo. Ndugu zangu katika imani, katika aina ya miujiza aliyokuwa nayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni muujiza unaitwa kwamba nabu'ul ma, maji kutoka katika vidole vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wa takthir, maji ni machache halafu yanakuwa ni mengi. Ima vidole vile vinatoa maji, vidole vya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, au maji ni machache Halafu anaomba dua, yale maji yanakuwa ni mengi, au maji machache yanawatosha watu wengi. Katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, maswahaba wengi wamepokea habari za maji kutoka katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile habari za maji kuwa machache, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua, ile maji yanakuwa ni mengi. Hii ni moja miongoni mwa miujiza aliyoifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imamu Qurtubi rahimahullahu ya kwamba kisa cha nab'ul ma min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallama takarrarat minhu fi iddati mawatin fi mashahid azima. Anasema kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallama wa maji kutoka katika vidole vyake ni kisa ambacho kimepokelewa na maswahaba wengi, na hiki kisa si kimoja, kimepokelewa sehemu tofauti tofauti. Yani visa hivi vimekuwa ni vingi. Ima sehemu fulani hii hali inajitokeza, sehemu fulani hii hali inajitokeza, katika vita fulani hii hali inajitokeza. Anasema ya kwamba hizi hadithi zote ukiziangalia zinafika katika hadi ya tawatur, yani ni hadithi ambazo ni nyingi. Haiwezekani eti maswahaba radhiallahu anhum wamekaa wakabuni hili jambo. Hapana, kwamba ni mambo ambayo ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Katika mambo hayo ni kwamba hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma katika Hudaibia, walipokuwa na kiwi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ilikuwaje katika vita vya Hudaibia, ndugu zangu katika imani? Inshallah katika kipindi kinachokuja tutaelezea kutoka maji katika vita vya Hudaibia, anasimulia Jabir. Tutaelezana katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.